Yako mengi aliyoyafanya ambayo kama Watanzania lazima tuendelee kuyakumbuka, kuyaenzi na kuona namna ya kuzidi kuendelea kusimamia yale mema aliyokuwa anataka yatekelezwe. Mimi binafsi nina nafasi ya pekee sana kwa Edward kwa sababu alipokuwa waziri mkuu nilipata nafasi ya kufanya kazi serikalini chini yake nikiwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nilikuwa na mengi ambayo niliyaona kwake, nilijifunza mengi, na sina budi kusema kwamba yako mengine mengi ambayo pengine mnaponiona leo ni kwa sababu mengine nimeyabeba kutoka kwake. Lakini moja ambalo nalikumbuka sana, alikuwa ni kiongozi anayejua kusimamia kile anachotaka kifanyike, na katika hilo alikuwa hana utani. Kwa hiyo tukiamua jambo hili, anataka hili lifanyike. Tumetimiza kile ambacho tulitamani kifanyike. Haikuwa kazi nyepesi, mimi mwenyewe nilikuwa mgumu sana kulikubali, lakini baadaye nikaona hata kama umefanya kazi kwa shida kiasi gani, hatuna budi kupeana hongera kwa kuwa tumefanya uamuzi wa msingi na tumeamua kulitekeleza lile ambalo tulikuwa tumeona tulifanye. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kumkumbuka kwa mengi, na nadhani kikubwa zaidi ni kujaribu kuiga yale mema aliyokuwa nayo, tuweze kuona namna ya kuyaendeleza kama Watanzania, lakini kubwa zaidi kama viongozi. Mimi kama mmoja wa viongozi wastaafu, naomba nitumie nafasi kuwapa pole kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baraza lake lote, kwa sababu tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tunamjua na tulijua mchango wake katika maendeleo ya nchi hii. Lakini vile vile tutoe pole kwa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni kiongozi mkubwa ndani ya chama na alikuwa na mengi ambayo vile vile aliyafanya. Lakini tutoe pole zaidi kwa Wanaarusha wote, maana najua kabisa namna ambavyo mlikuwa mnakwenda naye, na hasa wilaya yetu ya Monduli ambayo ilikuwa kwa kweli imepata kiongozi mahiri na alifanya mambo mengi kujaribu kuona afanye nini kwa ajili ya kuleta maendeleo katika maeneo yote haya pamoja na taifa kwa jumla. Kwa hiyo viongozi wenzangu wote ambao tupo, na kipekee Baba Askofu pamoja na wachungaji, mimi naomba nimalizie tu kwa kusema tukubali ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana mnasema Bwana alitoa, lakini Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tukienda na nguvu hiyo hatuna shida, tutakuwa tunapokea mambo kama haya kwa namna ambayo ni nzuri zaidi.